Na akashinda goli ngapi zile, tatu sijui nne.
Ile insta nanili.
Sasa kumbe nini? Wape tabasamu.
Sasa insta nini kaka? Kaka, hebu acha kuushusha hadhi mpira kiasi hicho kaka.
Tunakwenda tabasamu. Timu Jobu inatupiga sisi goli 5, timu Kibwana kocha nani?
Ally Kamwe.
Sasa Ally Kamwe unaweza kumvalisha na Saidi?
Sasa ile kaka wewe nawe unamhesabu
Wewe mwalimu unataka kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Unataka kuipeleka timu yako robo finali. Nenda kaangalie game approach. I serious. Game ile approach unaweza kuipeleka timu kumfunga Mwarabu MC Alger.
Kwa kilichokosekana ni nini hasa kwa Young Africans kwenye ile mchezo?
Moja kilichokosekana ukiachia mambo mengine, lakini uwezo wa mwalimu Saidi ni mdogo kuivusha Yanga kuipeleka katika wale mashindano.
Mwalimu amewagharimu
Vibaya mno.
kimahesabu, kimbinu.
Amefeli. Na mimi niliamini kwa matokeo yale, niliamini kwa makubaliano ya mkataba Dar es Salaam Young Africans na Saidi, na niliamini Saidi mpaka Saidi hastahili kuwepo katika klabu ya Yanga.
Calculator hazijafanya kazi. Arudi nani? Gamondi.
Mikataba ipo. Moja ya mikataba kuivusha timu kuipeleka kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga amevuka. Huu mkataba upo umevunjika?
Sasa si hatujauona huo mkataba.
Mimi nimeuona na ndio maana nasema.
Kaka, vya Young Africans vya ndani wewe unavyo.
Hata mimi si watani wangu wale.
Sasa wewe unavipataje kaka?
Najua napata kiutani utani. Eti kocha anaitwa Saidi. Wewe kuna mzungu anaitwa Saidi.
Walikuwa na banana pua. Kisugu.
Kaka, mimi nataka nikwambie katika vitu ambavyo mimi sina mapenzi navyo duniani. Mboga moja inaitwa maharage.
Haujawahi kuipenda?
Lakini ile filimbi tu anapiga ile mwamuzi pie pie. Kwa mara ya kwanza naingia mfukoni naambia watoto, mama watoto leo kanunue maharage, leo na hamu ya kula maharage. Kwa furaha niko nayo. Serious, lazima tuzungumze Jafet. Football ni mchezo.
Wazi.
Analysis ya Yanga pia nayo imeferi, imeshindwa kumsaidia mwalimu Saidi wa Yanga. Kwa nini nasema imeferi? Tujaribu Jafet kuangalia game approach. Tayari tunaamini MC Alger hawezi kuja kupushi kwa sababu matokeo atakayopata hata suluhu kwake anafanyaje?
Anapita.
Anamsaidia. Siku zote kwenye football lazima tukubaliane, moyo wa timu ndani ya pitch ni kwenye midfield. Huo ndo moyo wa timu.
Eneo la kiungo.
Mwalimu unakwenda kutengeneza game approaching, unaanza na mastrikers watatu.
Watatu.
Tena kibaya zaidi mastrika wale watatu aina uchezaji wao unafanyaje? Unafanana.
Fanana.
Kwa sababu unapozungumzia Mzize ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Dube ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Musonda ni striker mzuri. Lakini ukiangalia kitaalamu ni mastrika ambao wote wanacheza kwa staili moja.
Mmoja.
Maana yao staili wanaocheza nao wanapenda sana katika mipira ambayo niwekee ili tuweze kukimbizana mipira.
Nikakuweke.
Lakini wakati huo nyuma ya Mzize, nyuma ya masweka watatu unamweka nani? Aziz Ki.
Aziz Ki mmoja.
Aziz Ki akiwa na dabo pamoja na nani? Na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya unampa kazi mbili, unampa kazi ya kuattack, unampa kazi na kuhold.
Kaba na kushambulia.
Unapompa hizo kazi katika nyakati kama hizi, jua kali, joto, maana yake mashine lazima ikanoki.
Achoke.
Football hiyo.
Sasa kumbe hata Sidi alishindwa kuelewa hapo.
Tulia, football hiyo. Hawezi. Hayo mambo akina Edna Lema, akina Ally Kamwe bwana, sio Saidi. Alafu wakati huo unamweka chini ya Aucho. Aucho ndio unamweka kiungo namba moja wa kufanya nini? Holding. Unapomtegemea holding, maana yake kwenye pasi zake lazima apige pasi za counter tu. Na ndio maana siku ile kama uliangalia ile game vizuri, Aucho mipira yake mingi akifanya dribbling ya kwanza, dribble ya pili, ya tatu anapiga counter.
Pembeni.
Account zake ni kwa pigaji. Mara nyingi zile pasi zake alikuwa anapiga kwenye nini? Kwenye flanks.
Franks.
Wakati anapiga kwenye flanks, walichogundua Waarabu, huyu Shomari Kibwana ni mzuri, lakini uzuri wake kwenye kupiga nini? Cross.
Cross.
Wao cha kwanza walikuwa wanafananisha kwamba Shomari hawezi ile mipira kwenda kupiga cross. Kushoto kuna mtu mmoja anamuita Boka. Kwenye akaunti zilikuwa zinapiga, Boka alikuwa mkabi kwa sababu Boka ni bodaboda, kazi yake kukimbia bila maarifa.
Boda boda.
Wakamwachia wakamwambia wewe Boka kimbia. Sasa leo kama mimi Kisugu najua taratibu ya football kama hivyo, wewe Saidi unashindwa nini?
We Side we. Side Mnyamwezi.
Na yule si Saidi yule Muislamu yule.
Yule Saidi. We Saidi we.
Yule Ramadhani anakwenda kufungia kwao.
Yamefikia huko kaka. Itabidi atafute wakarimani ili wamsaidie maana umelitaja sana jina lake kaka.
Leo Jafet lazima nikwambie. Ukiachia mambo mengine kitechnical kabisa, Saidi alifeli katika ile mechi. Moja, Walitakiwa analysis wafanye kazi kabla mindset zao hajawapeleka tunapataje goli. Mindset ya kwanza lazima ilitakiwa kufanya, tunawafunguaje Waarabu ambao tunajua wanakwenda kwenda kudefense.
Na matokeo anayo ya sare.
Maana yake plani ya kwanza ya Waarabu, timu kama mna watu ambao makini, mfano unatuweka kama sisi, lazima tushauriane tujue plani ya kwanza Mwarabu anakuja kudefense katika hiyo.
Nikuhamishe kidogo?
Tunawafunguaje? Kwa nini maneno yanakuma? Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Endelea, endelea. Ah, okay, sawa. Sawa, hamna shida, endelea Mikoi.
Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Nilikuwa nataka nikuhamishe kidogo.
Mimi na intermediate nimesoma, mwalimu wangu almarhum Mwamaja. Wewe kumuona?
Inter? Inter? Unayajua kaka, inter nini?
Unajua mwenyewe.
Ah, we Mikoi wewe. Leo unaongea kaka. Yaani hata siulizi maswali.
Maana yake football nikitizama naijua. Leo Saidi wao kawaangusha. Lakini ukiangalia Saidi, nimwambie ndugu yangu Engineer Hersi, nimwambie ndugu yangu Alfred Saidi, mi katika watu na waheshimu hao na waheshimu sana.
Na Saidi wenu?
Waangalie namna ambavyo watu waliowazunguka sio wa kweli.
Watu gani tena kaka? Watu waliowazunguka?
Sio wa kweli. Hawako watu kwa maslahi ya Yanga, wako watu kwa maslahi yao. Matokeo yake wanakwenda kulizalilisha taifa hili.
Sasa watu gani waliowazunguka?
Laiti kazi anayofanya engineer, laiti kazi anayofanya ndugu yangu Alfred Saidi, hawa watu wanaozunguka wangekuwa pia nao wanachapa kazi kama hawa, Yanga ingekwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hawa watu wa hamasa au watu gani? Mbona unaniacha njia panda?
Wewe watu wako mechi bado wanadai posho, wako Tandika wanagoma. Weka gari pembezoni tupewe posho zetu. Hao watu Yanga wanataka maisha yao.
Ah, we au ma influencer.
We Yanga inacheza. Watu baada ya kupambana Yanga ipate matokeo wanapambana kuichangia Simba.
We
Wapo ushahidi wametoa wenyewe. Simba kwenye michango yetu ndio.
wanaichangia
Kwani message ya kutoa?
wakina nani hao? Sijaiona hiyo.
Kuna mtu kachanga shilingi 10.
Nani sasa?
Last ball. Hajachanga bwana.
Ah, alichangia Simba.
Godi.
Kachangia.
Na message zipo. Wamekwenda kuchangia timu yao ya asili.
Kumbe ndo tatizo lilipoanzia.
Mimi najua kule vijana wako kazini.
Ah, wanatekeleza majukumu. Ah, Kisugu wewe.
We Yanga, we Yanga, we Yanga inapambana kwenda robo finali. Ewe unapambana kuichangia Simba ili mradi pate hela ikamalize deni mashabiki yake waende uwanjani. Alafu unajiita nawe Yanga, alafu kibaya zaidi unachukua post wamepost.
Mama yangu wewe. Hawakujua itawakosti.
Engineer, angalia watu waliomzunguka, sio.
Sasa akutumie wewe.
Lakini moja nitamtafuta engineer nitampa. Kuna watu wanataka kumharibia CV aliyotengeneza Yanga endelee kuharibika. Sasa katika kumshauri safi kabisa, awachie timu yake, timu yao angalie maisha yake.
Ndio uliokuwa umelikusudia. Mimi naomba nikuhamishe sasa. Nikurudishe walau kwa dakika chache.
Javeti hapo hapo hataki. Hapo niachie ndio patamu. Kwani hutaki mimi nimshauri engineer? Awachie timu yao.
Sasa wewe unamshauri yeye ajui.
Mimi najua career ya engineer kwenye football ameshafanya vizuri. Kwenye shirikisho la soka barani Afrika tayari linafanyaje? Linamtambua.
Vizuri.
Najua ana safari ndefu katika career ya maisha yake. Engineer aliyofanya ameyafanya. Awachie timu yao. Kinachokuja ni kwenda kumharibia na kumdhalilisha. Mimi namwambia engineer, wewe unakimbiza mic. Sinaongea na mimi na engineer. Wewe una wasiwasi wako nini? Kwani mimi nishauri engineer? Mimi wa Kinondoni mwenzangu lazima nimwambie awaachie timu yao.
We engineer we. Tekenya hiyo twende.
Akae pembeni. Engineer Hersi Said. Aliyoyafanya ameshafanya. Huko mkakati umetengenezwa engineer aharibiwe kwenye timu.
Sasa
Huko mkakati na mpango maalum umetengenezwa engineer achafuliwe. Engineer waachie.
wanamchafua kwa lipi sasa?
Kwenye kali yake ya maisha na mambo mengi mbele anategemea engineer. Wasije wakamharibia akaenda kukwama. Engineer waachie timu yao ndugu yangu nakwambia.
Aende wapi sasa?
We mtu safi engineer bwana, we ulamaa.
Aende wapi?
Achane na mambo ya soka, atulie akafanya maisha yake mengine. We ulamaa akapata shida na vijana wamdhalilishe kweli. Engineer ulamaa.
Kwa niulize au niachie hapo hapo engineer?
We uliza tu shaka, mimi niko vizuri leo.
Leo uko vizuri.
Na mimi leo natamani kuongea na nyinyi siku mzima. Na mwandishi wote wa habari leo aje ofisini hapa.